Katika 30 31 Suratul Nur, Mwenyezi Mungu amesema 30, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum wallahu khabirun bima yasnaun. Qul lilmu'minin, waambie waumini wanamume, yaghuddu min absarihim, wayadhibiti macho yao, sio wasiangalie, la, yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum, hilo ni safi zaidi kwao. Mtaelewa nyote ndugu Waislamu. Kule Libya ilipoonekana ile jamii haina ukimwi kabisa, ulipandikizwa ukimwi kwa watoto wa Libya 400. Madaktari kwa makusudi kabisa kwamba kwa nini hawa hawana ukimwi hawa? Kumbe wale hawana ukimwi kwa sababu wanafuata Uislamu. Wako na ile wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, na ile inayosema walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama 68 70. Al-Furqan 68 70, aya hizi zinasema la yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq. Sio mauaji haya yaliyoenea yasiyokuwa na sababu. Katika Uislamu mtu anauliwa kwa kisas, si hivi tu. La yad'una ma'a Allahi ilahan akhara wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqq wala yaznun, wala hawazini. Waman yaf'al dhalika yalqa athama, mwenye kulifanya hilo atapata dhambi. Yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhlud fihi muhana, ataongezewa adhabu maradufu siku ya Kiyama na ataishi katika moto hali ya kuwa ni dhalili. Illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin wa kana Allahu ghafuran rahima. Hii ndio habari zake. Sasa Muammar al-Gaddafi aliposema hawa wauliwe kwa sababu ni wauaji, dunia ikapiga kelele, nchi zote za magharibi zikapiga kelele, hao ni mauaji, huo sio ustaarabu, mnawaua watu na hivi hivi. Hebu fikiria, Libya ilipoamua kuwaua wale watu kwa sababu ni wauaji, dunia nzima ilipiga kelele, huo si ustaarabu, hiyo ni sheria za kinyama, wa ila akhirih. Watoto 400 wameshatia ukimwi, maana yake washauliwa hawa kwa makusudi, kwa kutiwa sindano za damu chafu. Dunia ikapiga mpaka hivi leo. Marekani na Uingereza na Ufaransa, nchi zote kubwa zikapiga kelele, haiwezekani. Wajumbe wakapelekwa kuzungumza na serikali ya Libya na hivi haiwezekani, sheria za kimataifa. Mataifa yapi? Mbona hao wamewapiga sindano watu wa Kiislamu? Hii ndio sura ilivyo duniani. Wanataka lazima tufe sisi, lazima wale watu wa dunia tatu wafe. Ndugu Waislamu, la msingi kama nilivyozungumza, turejee kwenye maadili ya Uislamu. Uislamu ndio hisn, ndio ngome yetu. Qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim yahfadhu furujahum dhalika khairun lahum wallahu khabirun bima yasna'un. Wa qul lilmu'minati yaghuddu min absarihinna wa yahfadhna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa libuulatihinna au abaihinna, mpaka mwisho wa aya. Hao ndo nini waume wazazi wao na hivi hawa kwa sababu wako nyumbani. Lakini leo hii ya subhanallah, unaingia katika daladala, nguo aliyovaa mtu wala varandani kwake haruhusi kuvaa. Maana kuna nguo ya varandani, kuna nguo ya chumbani, ya varandani, ya barazani. Hizo zote nyumbani kwake hazifai kuvaliwa. Yeye anavaa ndani ya daladala kabisa. Sasa hii hadhihi maasa, hili ni tatizo. Na dunia umma unaangalia na wanadhani maradhi haya yatakwisha, wallahi hayamaliziki. Yani hizi asbabu zikiachwa na watu hawa ambao hawana thakafa yoyote, hawana maarifa yoyote, walioachiwa, hawana tarbia, hawana malezi ya maana, na wanawake wameachiwa wanavaa hivi wanaovaa, ukimwi hautakwisha. Pesa zitaliwa na wajanja, Wenye kampeni za ukimwi, lakini ukimwi kwanza pesa hazitawafikia walengwa, wabitali hautakwisha katika sura hii. Haiwezekani. Ni lazima sababu za msingi za kulizuia hili jambo zichukuliwe, pengine Allahu alam, lakini hivi tunavyokwenda, wanawake wanakwenda uchi, hawavai nguo za maana, wakajistiri na kadhalika, na huko tunataka ukimwi uishe, utakwisha vipi? Utamalizika namna gani? Mshairi anasema mata yablughu albunyanu yawman tamamahu idha kunta tabnihi wa ghayruka yahdimu. Mata yablughu albunyanu yawman tamamahu, hili jengo litafikia, litakamilika lini? Litakwisha lini? Idha kunta tabnihi, ikiwa wewe unajenga, wa ghairuka yahdi, mwenzio anavunja. Yani ukishaondoka pale ushajenga, anakuja mwenzio matofali yale yote siku ile anavunja, ukija unaanza upya. Jengo hili halishi. Kwa hiyo juhudi zote zifanywazo, na huku wanawake wanakwenda hivi wanavyokwenda, na mabaa yapo na makasino yapo na hivi na hivi, hadha hadmun laisa binaa, huku sikujenga, huku ni kuvunja. Ndugu Waislamu, tamko langu la mwisho ni kwamba turejee katika maadili, tuache kuwafuata watu wasiokuwa katika nuru, walio katika kiza, turudi kwenye nuru yetu. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.